Asante sana rafiki, siku ya leo ni siku nyingine ambayo tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea na mkasa na safari ya ndugu yetu anaitwa Pendo. Kwa nafasi moja ama hapa tulipofika sehemu ya 8, kuna kitu unajifunza, kuna darasa unalipata, lakini unazidi kupata mengi baada ya kuendelea kuwa karibu na kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV. Ni rahisi tu cha kufanya, endelea kusubscribe ili uwe ukiendelea kupata mikasa na wote wanaotufikishia mikasa yao, nasi tunakuwa tunasogeza kwako, na najua unapata kujifunza vitu vingi. Basi hapo kabla hujaendelea kusikiliza mkasa huu, hapo chini unaweza ukabonyeza hilo neno subscribe na ukawa mwanafamilia, na zaidi ukabonyeza hata mengi zaidi ukashare na kucomment ili uendelee kuwa karibu nasi zaidi na kusambaza linki hizi kwa wengi ambao wangetamani kupata mwendelezo. Kwa namna moja au nyingine, huwa wengine wanapitwa na kazi, majukumu yamekuwa mengi, lakini kikubwa tu unapokuwa na hii linki basi inakusaidia kuwa unapata mwendelezo. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Pendo anasema. Baada ya yote yaliyotokea, Pendo alituambia ilibidi waende kwa mtaalamu ili kupata jibu kwa nini watoto wake wanafariki. Hii ni taarifa ya mke mwenzake, na hii ili sijakatokea madhara zaidi. Ndipo Pendo anasema mwenzangu alipoenda kwa mtaalamu, waliporudi basi taarifa zikaja kwamba lazima mtoto huyu akae na mimi, kwa sababu anapokaa na huyu mke mwenzangu ikasemekana yeye ana mavitu, ana madudu ambayo yeye akikaa karibu na mtoto basi huwa yanamuathiri mtoto, yanamuharibu mtoto. Mimi sijui kama inakuaga hivyo, lakini mimi nimepata oda. Kwa wakati huu mimi tayari nina mtoto mdogo. Nikamwambia mume wangu, mbona mtihani huu ni mzito? Kwani huyu mwanamke hana ndugu zake? Hana ndugu zake mume wangu, tazama mimi hapa nina mtoto mdogo. Tena sasa hivi nichukue mtoto mwingine tena mdogo. Ina maana nitakuwa na watoto watatu, bado yule mwanangu mwingine. Kwa hiyo mzigo utakuwa ni mkubwa. Mume wangu akaniambia inabidi umsaidie mwenzako. Hali ipo hivyo. Maisha yakazidi kuendelea. Katika nyakati zote safari kwangu inakuwa ngumu kwa sababu sioni mabadiliko makubwa. Lakini katika yote sasa naanza kuona upya mambo yanabadilika, kwa sababu baada ya mume wangu pamoja na mke mwenzangu mimi kuanza kukaa na watoto, ina maana watoto wote nilianza kuishi nao mimi, nakaa nao mimi, ina maana nalala nao kitanda kimoja. Kwa nyakati zote hizi mume wangu amekuwa karibu na huyu mwanamke, lakini mabadiliko ya mume wangu yalinishangaza sana. Siku moja aliporudi na baada ya kuanza migogoro na huyu mwanamke, ghafla tu migogoro ilikuwa ya mikwaruzano ya hapa na pale, tofauti ikawa ipo inatokea kati ya mume wangu na huyu mke mwenzangu. Nakumbuka paka watu washauri wangu wakazidi kuniambia, Pendo, we tulia tu, nyamaza kimya, utayaona mengi. Nyamaza kimya, utazidi kujifunza vitu vingi na kuyashuhudia mengi. Nami nilikuwa mtulivu kuyazidi kuyatazama, kwa sababu hata wanapogombana hawa mimi nakaa kimya, mimi sisemi kitu, nipo zangu kimya, natazama, najionea kwa macho. Lakini mikwaruzano ilizidi. Nakumbuka siku moja mume wangu hata alipotoka kazini alikuwa akizungumza, huyu mwanamke alikuwa anaongea tu kitu cha kawaida. Mwanamke huyu alikuwa amekaa tu tunazungumza naye, lakini mume wangu alimpiga kibao. Kakaa kidogo tena akampiga tena. Kwa hiyo hii mikwaruzano imekuwa ikiendelea siku hata siku. Mke mwenzangu akaniambia, naona sasa umeamua kuniendea mimi kwa mtaalamu, na wewe umeamua kuhangaika kurudisha ndoa yako. Mimi nikamwambia, kuhangaika wapi tena? Mimi mbona sijahangaika hata siku moja? Wewe ndio unayehangaika, mimi sijawahi kuhangaika. Akaniambia, sawa bwana, mimi napigwa, wewe unatazama tu, hata unitetei. Sasa mimi anapozungumza kauli hii, mimi kidogo navuta picha.
Nasema mbona mimi pia nilikuwa nikipigwa, yeye tena ndo alikuwa anachochea. Yeye ndo alikuwa anasema mpige huyo mwanamke, haeleweki, mwanamke hajielewi. Leo hii yeye anapigwa, mimi nitie neno. Na mume wangu kweli anapiga kweli. Mimi nikabaki kutazama tu. Nikamwambia ni kuvumilia, we vumilia tu, Mungu atakusaidia, vumilia, pole sana shoga yangu. Siku zikazidi kuendelea, hali hii ikazidi kuendelea. Siku moja mimi nikamsikia mume wangu aliniita akaniambia, huyu mwanamke mimi nimemchoka, mwanamke mimi nimemshindwa kabisa, nimemshindwa, mi siwezi kuendelea kuwa na mwanamke huyu. Nikamwambia mume wangu, kwa nini umemshindwa huyu mwanamke? Ni nini kilichotokea mpaka huyu mwanamke wewe kwako imekuwa ngumu kuendelea safari na yeye? Mume wangu akaniambia, mwanamke anajibu, mwanamke kiburi, mwanamke sijui mke wangu mwanamke nimetokana naye wapi katika maisha yangu. Nikamwambia mume wangu, sasa unatakaje? Nakumbuka mume wangu akaniambia, ninachokitaka Pendo, labda unisaidie tu namna ya kuachana na huyu mwanamke. Unajua nilishangaa kwa mara ya kwanza mume wangu anaongea hii kauli, yani mimi nimsaidie yeye eti kuachana na huyu mwanamke. Nikasema mimi ambaye nilikuwa naonekana si kitu, leo hii eti mimi nimsaidie yeye atoke kwenye mapenzi, aachane na huyu mwanamke. Unajua kwangu ilikuwa ni kazi kubwa, kwa sababu nafikiria inawezekanaje? Hii kinachokiona ni ndoto au ni kitu gani? Ndipo nikazidi kutabasamu katika nafsi yangu. Nafsi yangu ilikuwa ikichanua kila siku, ikitabasamu katika ya mabadiliko nayo yaona. Lakini siku zilivyosogea, nakumbuka huyu mwanamke hii siku asubuhi, baada ya kugombana kweli na mume wangu majira ya jana yake, waligombana sana. Mume wangu hata alilala sebleni, nakumbuka siku hii. Na hata asubuhi ilipofika mimi nikatenga chai, mume wangu akanywa akaondoka. Mimi natazama tu, mimi najionea kwa macho, sitii neno, nakaa kimya natazama. Mwanamke yule alipoamka asubuhi akaniambia, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa nimeshaanza kuchoka, nikamwambia mume wangu, naomba sana nipate msaada, nipate msaidizi. Lakini palivyopambazuka asubuhi, kwa sababu hapakuwa na maelewano mazuri, mume wangu aliamka akaondoka zake baada ya kunywa chai. Hata hakulala na mke mwenzangu, hakulala na mke wake yule, kwa sababu alilala sebleni katika ile migogoro. Ndipo huyu mke mwenzangu palivyopambazuka akaniambia, bwana, mimi naona kama vile siwaelewi, naomba mtoto wangu. Nikamwambia, lakini kumbuka huyu mtoto ulisema ukikaa naye karibu kuna vitu vinatokea. Mimi sioni kama kuna sababu ya kumchukua mtoto wakati mimi niko naye. Nilicholalamika mimi ni kuhusu kazi zinanizidia. Kila siku mimi nakuwa kwenye majukumu, huyu mwenzangu yeye ni kulala tu. Mwenzangu yeye hafanyi chochote. Yaani wewe hufanyi chochote. Tazama, naandalia watoto chakula kila kitu. Chakula chetu sisi tunachokula watu wote nikiandae mimi tu. Yaani wewe hufanyi chochote. Sasa hii kwangu mimi inakuwa ni mzigo mzito. Ni bora mimi sijakataa kuhudumia watoto kwa sababu watoto wote kwangu mimi ni watoto. Wote mimi na uchungu nao. Lakini mambo mengine basi mwenzangu ungenisaidia, kama hata kuosha vyombo ama kufagia au kupika, lakini kazi zote mimi tu, mimi tu. Kiukweli kama binadamu nachoka. Hebu vaa uhusika, vaa uhalisia, vaa viatu vyangu. Mimi nafanya vyote hivi bado nifikirie tunakula nini. Na we mwanamke mwenzangu upo katika nyumba hii, wewe ni unalala tu. Hii inauma, hiki ndo ambacho mimi nilichokilalamikia. Kwani nimezungumza vibaya mwenzangu? Basi huyu mke mwenzangu akaniambia, basi mimi usinibabaishe, naomba mtoto wangu. Nikamwambia sijafikia huko, lakini bwana wewe, naomba mtoto wangu. Akamchukua mtoto kwa nguvu na akaniambia, huyu ni mtoto wangu, huyu mimi ni mtoto wangu. Nikamwambia mimi sijakataa, lakini naona tu kwamba ni stahili kabisa ungetakiwa mwache mtoto apumzike. Nakumbuka akamchukua mtoto akamfungia mgongoni akaondoka. Nikamwambia sasa unaenda wapi na mtoto?
Mtoto hata hajala, unaenda naye wapi? Akaniambia ni mwanangu, kuhusu kula hajala ni mtoto wangu. Nakumbuka akaondoka. Alipoondoka mimi nikabaki nyumbani, nikakaa muda kidogo ukasogea ukapita, basi nikamuona amerudi. Na amerudi, alikaa muda mrefu kweli, lakini alirudi. Alirudi, mtoto anaonekana amekuwa mwekundu kweli. Hii ikaashiria kwamba huyu mtoto alilia sana. Kuna sehemu huyu mtoto labda alikuwepo na alilia kweli. Nikamwambia mbona mtoto amerudi mwekundu hivi? Umempeleka mtoto wapi? Mtoto amepatwa na nini? Akaniambia wewe haikuhusu. Nikamwambia lazima inihusu, mimi ni mwanamke eti. Mtoto huyu ni mwekundu na mtoto ambaye mimi nimekuwa nikimhudumia, lazima ni discuss na nijadili mapungufu yake ama mabadiliko yake napoyaona. Akaniambia wewe haikuhusu. Nakumbuka kauli hii mimi ilinifanya niwe mpole, basi mimi nikawa niko zangu bize, yeye akaendelea kuwa zake chumbani na mtoto wake. Hata mume wangu aliporudi alikula chakula lakini akaenda kulala. Majira alipofika kama majira ya usiku, nilisikia anasema mtoto amepatwa na homa. Mtoto alianza kulia, mtoto alianza kusumbua, yani majira ya usiku. Mtoto alisumbua kweli kweli, alisumbua sana. Alipozidi kusumbua, basi nikaona mwenzangu sasa na mume wangu ndo ametoka sasa, wanahangaika hivi na hivi, wakampeleka mtoto hospitalini. Baada ya kumfikisha mtoto hospitalini, basi kwa muda ule nilipozidi kukaa, jibu likaja kuwa huyu mtoto ambaye nilikuwa nikimlea, mtoto ambaye mimi nimemzoea, amefariki dunia. Kwangu iliniuma kwa sababu ni mtoto ambaye mimi nimekaa na nimeendelea kumhudumia, na hizi taarifa zilivyokuja basi amefariki dunia. Hizi ni taarifa ambazo mimi kwangu zilinishtua sana, lakini sikuwa na jinsi kwa sababu ndivyo ambavyo nimezipokea. Tukafanya taratibu za mazishi zikakamilika, basi mambo mengine yakaendelea. Haya anatueleza binti anaitwa Pendo. Pendo anasema safari ikaendelea. Basi taarifa hizi ziliniumiza sana, zilinishtua, lakini siku zikapita, maisha yakaendelea. Mume wangu akaniambia, kiukweli mwanamke mimi sasa nimemchoka, siwezi kuendelea kuwa naye. Naomba mke wangu nipe msaada niweze kuachana na huyu mwanamke. Haya anatueleza Pendo, safari imezidi kuwa ngumu, lakini sasa Pendo anasema njia inaonekana. Mabadiliko haya ni makubwa ambayo mimi nayaona. Ninazidi kuona vitu, nazidi kujionea mambo makubwa katika nyumba yangu. Nazidi kujionea vitu vinavyozidi kubadilika. Haya ni kila siku yanatokea mapya. Kila siku nazidi kuyaona mapya. Nini Pendo anachotaka kutueleza, amekusudia kutueleza? Sogea mpaka katika sehemu ya 8. Leo zipo double double. Yani kabla hujapumzika basi kisha subscribe kidogo hapo na kucomment, basi niingia katika sehemu ya 8 ambayo utaiona hapo ya Pendo. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Kijumbe Brand TV. Asante rafiki ambaye unaendelea kufuatilia mikasa. Kumbuka, haya ni maisha ya ukweli kabisa ya ndugu zetu. Hivi unatamani kumuona Pendo? Unatamani kumfahamu Pendo? Basi ni follow pale Instagram. Andika tu Kijumbe Brand. Ukishani follow basi moja kwa moja utamuona Pendo pale picha yake, na chini andika comment yako, weka maoni yako. Mimi nitakuwa nayasoma hapa kupitia katika channel yetu ya Kijumbe Brand TV. Asante rafiki, endelea kufuatilia mengi. Usisahau kushare na kucomment mengi zaidi, uendelee kujifunza.